Elewa eh? Msimamo wa ligi. Msimamo wa nini jamani? Wa ligi.
Wa ligi uko hapa.
Ehe, wameweka kwanza msimamo wa mwaka 2020-21 ambapo Simba alikuwa nafasi ya pili akiwa na pointi 42 baada ya mechi 18. Alafu msimamo huu unaonyesha tena 2023-24 baada ya mechi 18 Simba alikuwa na pointi 42 kwenye mechi 18.
23 24.
Hiyo ni 23 24, 24 25 mnyama anaonekana baada ya mechi 18 ana pointi 47.
Ana pointi 47
Kwa hiyo kuna ongezeko hapa la pointi 5.
kuanzia 20 21, 23 24,
Alikuwa na pointi 42 baada ya mechi 18.
Alafu 23 24 alikuwa na pointi 42 zile zile, lakini 24 25 47, kuna ongezeko hapo la takriban pointi 5.
42 zile zile. 25 24 25 sasa ana pointi 47. Ndio manake. Wafungaji sasa Msimbazi pale, Leonel Ateba Mbida Christian ana magoli 8, Jean Charles Ahoua ana goli 8, Steven Desse Mukwala yeye ana magoli 4, ile striker refu le, sawa eh? Lakini assist Ahoua anaongoza ana assist 5, Ladack Chasambi ana assist 4, Ateba Mbida ana assist 3.
Tatu.
Jana wajelajela gwa wamewekwa korokoroni wenyewe ngoma 3.
Okay.
3-0. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo gazeti hili bana limepambwa na linaonyesha kwamba mnyama amelitawala kwa 100%.
Okay. Ala. Kurasa za mbele zote zinamuonyesha mnyama. Alafu mbona kama Ngoma na kierere hivi ametokeza nje kwenye gari pamoja na Deborah Fernandez.
Ngoma sasa asili. Sumemuona Ngoma hata jana pale KMC alivyokuwa anawahamasisha mashabiki. Unajua Ngoma ana tabia zile za uongozi eh? Ehe.
Okay.
Gazeti la Nipashe
Tuliona hata ile wakati Simba anang'oa viti dhidi ya wale jamaa wale, alienda mbele kuwaambia mashabiki bana, acheni msing'oe viti.
naye pia alikuwa ameenda mbele pale kuambia tulieni. Nipashe Mwanga wa Jamii ni gazeti jingine la Kitanzania. Katika ukurasa wa mwisho wa michezo wenyewe wana picha kubwa ya wachezaji wa Simba wakiwa wanamshangilia Ladack Chasambi. Ilikuwa ni moment ile baada ya Chasambi kuweka mua watatu ambao ulijaa kwenye kamba na kwenda kufuta makosa yake yote na hatimaye akaondoka na kijiji chenye kibegi, chenye kapu la magoli, na ndani yake mle hawakuweka tu magoli, wakaweka na mapesa.
Okay. Kapu la magoli waleka na mpunga.
Umeelewa eh? Mpanzu amefungua akaunti ya mabao Simba. Simba ipo kileleni. Taarifa hii imeandikwa kwa kina na kwa ukubwa. Wanasema ni wakati wa kuiadhibu KMC. Ni Prison kumradhi.
Prison.
Huku Chasambi akiwakosha mashabiki baada ya kutupia. Chasambi huyo ni moja kati ya vijana ambao ni top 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 talent za Tanzania ambazo tunaweza kujivunia huko mbele. Kocha wa Yanga anasema mechi JKT Tanzania kama ya Kafu. Unamuelewa mwalimu?
Yaani mechi ya JKT Tanzania kama mechi ya Kafu.
Ilikuwa kama mechi ya Kafu. Mbona mwalimu mapema sana? Alafu mwalimu amepoza.
Mwalimu hana mbwembwe.
Mwalimu amepoza huyu. Mwalimu hashtui.
Mwalimu hana makeke.
Alafu kuna watu wengine wanasema eti mwalimu anafanana na yule Zaoro matelefoni. Yuko Kariakoo. Yaani ukiwaweka hivi yani unaona wanafanana kama ndimu.
Wengine wanakuambia mwalimu kama Chuck Norris.
Mwalimu mbona hashtui? Au atakunjua makucha?
Tulia wewe, muda bado. Ndo mechi ya kwanza ile. Anashtua vipi? Hata Pamba bado hajaanza kupiga kama Ramovic.
Sio kila mzungu lakini ni kocha.
Hajaanza kupiga Pamba kama Ramovic wafanya mchezo.
Ni kweli ndio nakwambiaje.
Wewe subiri ashinde uone.
Lakini sio kila mzungu ni kocha.
Wengine ni nani? Madaktari.
Mimi nasema tu sio kila mzungu ni kocha, wengine waigizaji.
Au wengine mashahidi.
Mtu anakuja tu nani mashahidi wa nini wa kesi.
Au wengine mashahidi. Je.
Bana, gazeti hili limepambwa pia na mambo ya Simba, lakini kwenye gazeti la Majira nalo unapata nafasi ya kutizama picha moja bora kabisa kutoka kwa Wonder Kid Ladack Chasambi akiwa anapapatua papatua moja kati ya matukio ya jana. Asema Chasambi awapa furaha mashabiki Simba, awajibu kwa vitendo waliombeza, Simba ikirejea kileleni. Taarifa hii ni kubwa kabisa kwenye gazeti hili kwa ukweli kabisa. Sijui wale wengine wataemea wapi kwenye magazeti ya leo. Uwekezaji wa Rais Samia katika sekta ya michezo waleta tija.
Waleta tija.
Waleta nini jamani?
Tija, tija, tija.
Tija. Sio mimi.
Ni gazeti. Mimi nikiulizwa nitasema ya kwangu.
Okay.
Lakini gazeti limeandika kwa kina hapa. Waweza kujisomea wewe. Nakala yako ukiipata ukatulia sehemu hivi kwenye chobis. Kama mtu ambaye anataka kufumania, unapata hii nani habari kwa kina hii.
Okay.
Huku una check check mingo wanasema mjini. Gazeti la Tanzania Leo, Tanzania Leo upande wa spoti wamekuja na picha ya Elie Mpanzu.
Alafu akasema ndio zetu.
Ah, huyu jamaa hatari.
Ndio zetu.
Ndio zetu. Hii sio ile ngoma ya wanaume.
Eh.
Inafaa kupiga,
inaitwa ndio zetu.
Inafaa kupiga wakati huu wa Valentine.
Inafaa.
Valentine, wa Valentine noma.
wakati huu Sasa gazeti ndio limesema kwamba ndio zetu.
Ndio nasemaje wakati huu wa Valentine kwa mbali. Unaenda kwa mbali.
Bana
gazeti yasema gari limewaka.
Gazeti la Mwanaspoti bana limenifurahisha sana.
Gari limewaka.
Bito ile ni Bito ile.
Bito. Moja kati ya magari fulani injini nyuma hii.
Injini nyuma.
Alafu mbele usikike kelele.
Alafu Fadlu Davids ndo analiendesha.
Anaendesha.
Alafu vijana wameninginia.
Ndio.
Gari linatembea.
Na gari limewaka, limeandikwa TPL.
Linatembea, plate number ni TPL 2425.
Ndio.
Namba yake plate number. Alafu mbele lina logo.
Lina logo mnyama.
ya
Kiukweli.
Alafu wachezaji wameninginia.
Wachezaji wameninginia.
Wametoka madirishani.
Kina Kapombe. Chasambi yuko pembeni ya dereva. Naye pia anashangilia, anachekelea.
Chasambi naye anaongoza msafara. Fanya mchezo ni na Chasambi.
Gazeti hili kiukweli. Kiukweli kabisa.
Limepamba.
Mwana Simba anaweza akalichukua na akalala nalo.
Lakini tu sio kwa pembeni, Chasambi pia naye kazungumzwa.
Chasambi kazungumzwa. Rekodi za ibeba Simba mbio za ubingwa, na Chasambi na Mpanzu wamewekwa hapa kwamba wametupia. Umeelewa eh? Msimamo wa ligi. Msimamo wa nini jamani?
Wa ligi. Uko hapa.
Wameweka kwanza msimamo wa mwaka 2020-21 ambapo Simba alikuwa nafasi ya pili akiwa na pointi 42 baada ya mechi 18. Alafu msimamo huu unaonyesha tena 2023-24 baada ya mechi 18 Simba alikuwa na pointi 42 kwenye mechi 18.
23-24.
Hiyo ni 23-24, 24-25 mnyama anaonekana baada ya mechi 18 ana pointi 47. Kwa hiyo kuna ongezeko hapa la pointi 5.
Kuanzia 20-21, 23-24
alikuwa na pointi 42 baada ya mechi 18.
Alafu 23-24 alikuwa na pointi zile zile.
42 zile 25 24 25 sasa ana pointi 47.
47, kuna ongezeko hapo la takriban pointi 5.
Ndio manake. Wafungaji sasa Msimbazi pale, Leonel Ateba Mbida Christian ana magoli 8, Jean Charles Ahoua ana goli 8, Steven Desse Mukwala yeye ana magoli 4, ile striker refu le, sawa eh? Lakini assist Ahoua anaongoza na assist 5, Ladack Chasambi ana assist 4, Ateba Mbida ana assist 3.
3.
Jana wajela jela gwa wamewekwa korokoroni wenyewe ngoma 3.